Nitaweza je kuoshwa moyoni kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, nitakasike katika kisima, kisima cha damu ya Yesu. Kuna nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu kuu kati damu ya Mwokozi. Kuna nguvu, kuna nguvu, nguvu ya ajabu kuu kati damu yake Yesu. Nitaweza je kutenda vizuri kwa nguvu ya Yesu, nguvu ya Yesu. Nitaweza je kufika mbinguni kwa nguvu ya damu ya Yesu. Kuna nguvu, kuna nguvu, nguvu, nguvu ya ajabu kuu kati damu ya Mwokozi. Kuna nguvu, kuna nguvu, nguvu ya ajabu kuu kati damu yake Yesu. Zaburi sura ya kwanza na mstari wa kwanza hadi 3.
Psalm 1, 1 to 3.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao wa matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halitanyauka, na kila alitendalo litafanikiwa. Kila mmoja ajiombee msamaha. Baba Mungu unaishi mahali pa kuinuka, Baba muumba wa mbingu na nchi, Baba muumba wa mwanadamu, Baba muumba wa kila kitu chote kiishicho ulimwenguni, katika jina lako tukufu tunakuja mbele zako sisi wale ambao Baba umetupenda upendo wa ajabu, lakini tunatenda dhambi mchana kutwa. Baba, kila siku ni heri, ni vyepesi mwanadamu kushinda bila kula, lakini si vyepesi mwanadamu kushinda bila kutenda dhambi. Naomba utuhurumie makosa na dhambi, kila lile tulilolifanya lisilokupendeza utuhurumie. Wa baba wahurumie, wa mama wahurumie, vijana wahurumie, wadada wahurumie, watoto wadogo wahurumie. Asante Mungu, tunakuonyesha hawa ambao wamekuja kubatizwa na wao Baba, tunaomba endelea kunongoneza ndani ya roho zao Baba, ili waweze kukiri na kuacha kabisa, sababu leo wamekuja kuapa kuachana na dhambi, kuachana na shetani na mambo yake yote, na kuambatana na wewe Baba na mambo yako yote. Asante Mungu, tunakukabidhi programu yote, karibu we pamoja nasi, ni katika jina lako Baba na Mwokozi wetu tunaomba, amen. Haleluya. Tunaenda kumkaribisha mhubiri,
We are going to call the preacher.
sababu muda ni mfupi, ndio maana hatutafuata programu zote,
We have a little time,
ila tutafanya vile Roho wa Mungu atatuongoza.
so we're going to follow as the Holy Spirit leads us.
Basi kama kuna mtu ana kapambio kwa kumkaribisha mhubiri, anaweza kaleta kapambio,
If there's anyone who has a chorus to prepare the preacher, welcome.
na mhubiri akija, na mhubiri wetu ni kiongozi wa hii kanisa.
And our preacher is the little pastor right here.
Basi pambio moja na atapita na kuja.
One chorus, then he will come.
Asante.
Thank you.
Yende mbele. Yende mbele. Yende mbele. Oh, yende
Kuwa nyinyi wote mko hapo.
Merry Christmas.
Merry Christmas.
Yeah.
Furahia Noel.
The Waynesboro Free Methodist Church welcomes our brothers and sisters today.
Kanisa la Free Methodist ya Waynesboro inawakaribisha nyinyi wote hapa.
Amen.
We are inspired.
Tunawaombea ili neno la Mungu liendelee kuwa kubwa sana na nyinyi wote.
And we're so glad that God has brought us together.
Tunafurahia sana kwa sababu Mungu ametukusanya sisi sote pamoja.
There is one Spirit,
Kuna roho moja,
one Lord Jesus Christ, one God and Father of all, one baptism in the name of Jesus Christ.
Yesu Kristo mmoja, Mungu mmoja, Baba wetu wa mbinguni, na ubatizo mmoja kwa jina la Yesu Kristo,
There is one church of Jesus Christ.
na kanisa moja Yesu Kristo.
And I'm so happy to be one with you today.
Na ninafurahia kuwa pamoja na nyinyi leo.
Today, I'd like to share just a little bit of the Word,
Leo nataka kuchangia na nyinyi neno moja ndogo sana.
a little of the Christmas story.
Na neno hilo ni kuhusu Christmas, Noel, kuzaliwa kwa Yesu.
Amen.
I'm going to read from Matthew chapter 1.
Tasoma neno la Mungu katika kitabu cha Mathayo
Matthew 1, verse 18.
1 1:8 18
And I'm going to read through verse 24.
kufikisha 24.
Yeah. Hear the word of the Lord.
Neno la Mungu.
This is how the birth of Jesus Christ came about. His mother Mary was pledged to be married to Joseph, but before they came together, she was found to be pregnant through the Holy Spirit, because Joseph, her husband, was faithful to the law and yet did not want to expose her to public disgrace. He had in mind to divorce her quietly. But after he had considered this, an angel of the Lord appeared to him in a dream and said, Joseph, son of David, do not be afraid to take Mary home as your wife, because what is conceived in her is from the Holy Spirit. She will give birth to a son, and you are to give him the name Jesus, because he will save his people from their sins. Hallelujah!
Amen.
All this took place to fulfill what the Lord had said through the prophet. The virgin will conceive and will give birth to a son, and they will call him Emmanuel, which means God with us. When Joseph woke up, he did what the angel of the Lord had commanded him and took Mary home as his wife. But he did not consummate their marriage until she gave birth to a son, and he gave him the name Jesus. Amen. This is the word of the Lord.
Amen.
Amen.
Ndio neno la Mungu.
Amen. I've always
Coming to where he was baptizing, he said to them, "You brood of vipers, who warned you to flee from the coming wrath? Produce fruit in keeping with repentance. And do not think you can say to yourselves, 'We have Abraham as our father.' I tell you that out of these stones, God can raise up children for
Na hatutasoma, lakini utaenda kusoma tena kitabu cha Yohana
We're not going to read and go read again in the book of John
sura ya 3.
3.
Inatuambia kuhusu habari za Nikodemu
It tells us about the story of Nicodemus.
kwamba mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi enda mbinguni.
If you are not born second time, you cannot go to heaven.
Kama haujabatizwa hawezi enda mbinguni.
If you haven't been baptized, you can't go to heaven.
Na mtu lazima abatizwe ndani ya maji mengi.
So a person has to be baptized in a lot of water.
Watu wametoka huko na huko na huko wakienda Yerusalemu
People came from different places going to Jerusalem, to Jordan River, to be baptized.
kwenye Yorodani kwenda kubatizwa. Walikuwa na watu wa kuwabatiza kwa kikombe,
They had who baptized them with a cup.
lakini lazima waende kwenye Yorodani ndo kwenye wanabatiza watu.
So they have to go in Jordan River to be baptized.
Watu wasiwadanganye.
So don't be fooled.
Tufuate Biblia.
Let's follow the Bible.
Na mtu akishabatizwa, yale yote ulikuwa unayafanya zamani yanaisha.
If you have been baptized, everything you have done wrong in the past is over.
Ukiyarudia wanakutenga kanisani, wanakwambia rudia tena uungame dhambi zako.
If you repeat, they will kick you out the church, but until you repent, then you be back.
Leo uko mtu mpya.
Today you are new.
Ukirudia yale ya zamani
Don't, if you repeat the old
Viongozi wa kanisa wanakufuatilia, kwa nini unafanya hivi?
The leader of church, they will follow you, check on you, and see why you're doing that.
Tunasikia Wakristo wapya, tunaachana na yale ya zamani.
We have new Christians. We leave the old ones.
Maana ya kubatizwa, kuingizwa ndani ya maji,
The meaning of being baptized in the water, so you die
maana umekufa na Yesu. Wakati wanakutoa,
so when they bring you up, you are being raised up.
maanake unafufuka tena. Biblia inasema tuzae matunda inayostahili
And the Bible tells be with good fruits,
waliobatizwa.
with baptism.
Tangu sasa nyinyi mmebatizwa, mko huru kufanya kazi ya Mungu.
So today, you have been baptized. You are free to do the work of God.
Kama utasema nataka kuhubiri, mwambie mchungaji wako au mwalimu wako
If you want to preach, tell your pastor, your teachers at church that you want to preach.
akupangie ratiba, sio kwenda kufanya ugomvi.
He will tell you what to do. It's not like a quartering.
Yesu alipobatizwa
When Jesus was being baptized,
akaenda mlimani kujaribiwa,
and he went to be tempted in the wilderness,
na ni pale walianza kuhesabu kwamba ameanza kufanya kazi yake.
that's when they started counting his work.
Basi tunataka kuomba
So we're going to close with prayer.
wachungaji,
Leaders and pastors,
hao watu watakuja, watasimama au watapiga magoti, tuwaombee nguvu za Roho wa Mungu,
our new Christians who have been baptized, they will come and kneel down.
na tuonyeshe ushirika, tuonyeshe kuwakaribisha ndani ya kazi ya Mungu.
And we want to show our unity with the work of God.
Karibu, karibu wachungaji na walimu,
Welcome pastors and teachers.
msimame.
Stand up.
Naona wametengeneza nafasi nzuri ya kupiga magoti. Kupiga magoti hapo, unapiga magoti hapo, naangalia huku. Wachungaji na walimu mje tuwaombee.
Pastors, come forward to pray.
Oh, ni pakubwa sana. Mtaenea. Sogea. Bo. Acha tumpe Pastor Innocent, atapaza sauti. Kuja mbele Pastor.
We ask our pastor Enos
Atapaza sauti kuwaombea nguvu za Mungu.
to pray for the strength from God.
Sababu peke yao watahitaji kumtumikia Mungu, lakini shetani naye ana nguvu, lakini upaze sauti kuwaombea ili Mungu alete nguvu za kuwasaidia.
Please lead with prayers so God will help them.
Na nyinyi hivi mnakuwa watiifu, tunasema mfanye hivi, mnafaa. Hata kesho wachungaji wenu na walimu wenu
And you have to obey when they tell you what to do.
wakiwaambia kitu, mfanye hivi, tufanye kazi ya Mungu,
When they tell you to do the work of God,
muwe hivi hivi wataratibu kama hivi mko mnafanya.
have to obey just as you're doing it right now.
Msiwe wakali, msiwe wakali,
Don't be too high.
na Mungu awabariki sana.
And God bless you.
Karibu mchungaji.
Tunasema asante kwa kazi ambayo Bwana umeifanya siku ya leo. Hawa ni wale waliochaguliwa kabla haujaumba misingi ya ulimwengu, na siku ya leo wamehakikisha na kutangaza mbele ya ulimwengu ya kwamba wamekataa shetani na kazi zake zote, na wamekuamini Yesu Kristo uwe Bwana na mkombozi wa maisha yao, utawale maisha yao na uwaongoze. Tunaendelea kuwaweka mikononi mwako, nikiomba uendelee kuwa kiongozi mwema katika maisha yao. Asante, maana hautawapungukia na wala kamwe hautawaacha. Acha waendelee kupokea nguvu za Roho Mtakatifu ambaye mwenyewe ulisema hautatuacha mayatima, bali utatutumia Roho wako atakayetufundisha katika maneno yote. Bwana, ninaombea kupokea nguvu hizi, acha zianze kutenda kazi ndani mwao. Acha Roho Mtakatifu aanze kujidhihirisha kwa uwingi ndani ya maisha yao. Acha mwenyewe ndiyo aonekane kiongozi mkuu katika maisha yao. Acha kila siku aendelee kuhakikisha ufalme wako ndani ya maisha yao. Acha aendelee kuwatumikisha kadiri vile yeye mwenyewe anavyotaka. Katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, tunaendelea kuombea Bwana nguvu mpya.
Naendelea kuombea mamlaka na uwezo wa Roho Mtakatifu kutenda kazi ndani mwao katika jina la Yesu Kristo ndani mwao. Bwana, uwawezeshe katika safari hii mpya ambayo wameianza. Bwana, uendelee kuwafanya kuwa viumbe vipya siku kwa siku kwa muda wote wa maisha yao. Ninakushukuru maana Bwana umejitukuza. Ninakushukuru maana umetenda kazi ndani mwao. Ninakushukuru maana hawa ni wale wanaenda kurithi hiyo ahadi uliyotuahidia kabla haujaumba misingi ya ulimwengu, nao leo wamekuwa warisi katika wale watakaorithi katika ufalme wako. Asante Bwana, maana umetenda. Naomba uwawezeshe katika safari, naomba uwe nao katika furaha, katika shida, katika matatizo. Waendelee kukumbuka ile ambayo waliokiri mbele zako, na waendelee kuwa watiifu mbele zako, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Asante maana utawawezesha, asante maana utawategemeza, asante maana utawashindania. Ni katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, Bwana tunaomba, amen.
Amen. Basi msimame mgeuke na watumishi wawasalimie, wawakaribishe.
Get up.
Mashemasi, mama wa Newport News, kuya salimia watu hapa, watu yako na mchungaji. Asante. Karibu mwasalimie, mwape karibu. Karibu mama mchungaji. Karibu sekretere. Karibu watumishi.
Bwana pewe sifa.
Praise God.
Nasimama hapa ili kumshukuru Mungu
I stand here to thank God
maana ametuwezesha kwa siku ya leo.
because He has strengthened us today.
Tulikuwa tunaipangia kwa siku nyingi,
We have been praying this for a long time.
lakini Mungu amependa na kazi imetendeka vizuri.
And on God's plan, we thank God everything has gone well.
Pia ninamshukuru Mungu kwa huyu mtoto wangu.
Second, I thank God for my child.
Ile ubatizo wa mbele umepita, tulikuwa tunakuja njiani,
The last baptism that passed, we were coming on our way.
tuko tunaendesha gari na tukafanya eksta,
So when we were driving, we got into accident.
gari kavunjika.
The car got worse.
Alikuwa mimi na huyu mtoto na bibi yangu,
It was myself, my son, and my wife.
na sisi tumebakia salama kabisa,
But we are alive. We were alive,
lakini gari kavunjika,
but the car was being thrown.
hatukuweza kufika hapo kwa hiyo siku.
So we were not able to make it.
Tuliomba tena.
And then we prayed again.
Nilimuuliza mtoto,
I asked my child,
hata hivi ungali unapenda kubatizwa?
even now, do you still want to be baptized?
Alisema hata sasa napenda nibatizwe.
Even right now, I want to be baptized.
Ninamshukuru sana kwa moyo wa kupenda Mungu.
So I thank God for the heart of loving God.
Na kwa leo sasa
And today, right now, has been baptized.
amebatizwa leo. Haleluya.
Amen.
Neno lingine,
And another thing,
tunawashukuru sana watu wa Kentucky.
we thank people from Kentucky.
Mungu awabariki sana.
God bless you.
Mlijitoa kwa hali ya juu.
You have put yourself from highest.
Ni safari ndefu, lakini mumesema ya kwamba hao watu tuwasindikize ili wapate kubatizwa.
It's a long journey. But you said we have to go with these people to be baptized.
Na Mungu awabariki na kazi hii haipotee.
God bless you. And this work doesn't end or lose it.
Tutaikuta mbinguni.
We will find it in heaven.
Nenda kwa kanisa la Kentucky,
Go to the Church of Kentucky.
mufunze neno la Mungu, habari ya uzima.
Teach the word of God, the true word of heaven.
Mambo yote msome katika kitabu cha Mathayo
Everything read in the book of Matthew
sura 6 mstari wa 33.
6:23.
Unasema hivi:
It says,
tafuta kwanza ufalme wa mbinguni,
search first the heavenly,
mambo ingine tutaongezewa.
and the rest will be added on you.
Siku moja tutamuona Bwana wetu Yesu Kristo.
And one day we will all see God in heaven.
Na kwa kumalizia,
And to finish,
nataka kwenda na matangazo.
I'm going to go with the announcement.
Kesho
Kusikia maneno ya Mungu na karibu tutashangilia daima. Usifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, oh Bwana nitakuona mbinguni.
Adese Agnes, tunakubatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Agnes.
Amen.
Amen.
Amina.
Usifiwe
Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni. Usifiwe
Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa.
Usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Tumefanya ushuhuda kule, lakini na hapa ninaona tufanye ushuhuda. Tutauliza, kwa nini umekuja kubatizwa?
Nifanyizie na Mungu, niseme naye na nikuwe naye kutoka hapa na kwenda mbinguni.
Amen. Jina?
Jina la Yesu.
Unaitwa nani?
Oh, Beni.
Beni, tunakubatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Kuamini pasipo kuona inafaa, inafaa katika safari, siku moja atatuchukua. Oh, kakaa milele mbinguni. Asifiwe, asifiwe Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa.
Bwana nitakuona mbinguni. Usifiwe
Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa.
Usifiwe,
Usifiwe
Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni. Ushuhuda, kwa nini unakuja kubatizwa?
Kutoroka hasira ya Mungu.
Anakimbia hasira ya Mungu. Haleluya.
Amen.
Charlene.
Sarine, tunakubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Kristo, Mwokozi mzuri kabisa.
Usifiwe,
Usifiwe
Yesu Kristo, Mwokozi mzuri kabisa. Usifiwe, usifiwe Yesu Kristo, Bwana nitakuona mbinguni. Shuhuda, kwa nini unakuja kubatizwa?
Nakuja kubatizwa kwa maana napenda kumtumikia Mungu na niingie ufalme wake.
Amen. Jina?
Sandra Bishagari.
Sandra, ninakubatiza katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Mimi ni wake, heri akili yote ni heri, watu wa Mungu vimetokoka.
Oh,
Yesu ni wimbo na raha yangu, nitamsifu hata milele na nitamwona
uko mbinguni. Yesu ni wangu na mimi wake.
Na usipumue. Jina.
Ushuhuda.
Jina
Kwa nini unakuja kubatizwa, Apolina?
Napenda nimtumikie Mungu.
Amen. Jina?
Apolina Ujeni.
Apolina, tunakubatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Wokovu wangu uko mbinguni, kuna furaha juu ya mtu aliyetubu. Yesu ni wimbo na raha yangu, nitamsifu hata milele, na nitamwona huko mbinguni. Yesu ni wangu na mimi wake. Kwa nini unakuja kubatizwa?
Najua nampenda Mungu na nataka nimtumikie.
Anampenda Mungu na anataka amtumikie.
Amen.
Jina?
Daya.
Daya, ninakubatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Roho shangwe ya mbingu
Imo rohoni, moto moyoni,
pia kinywani, nashuhudia pendo la Mungu.
Yesu ni wimbo na raha yangu, nitamsifu hata milele, na nitamwona huko mbinguni. Yesu ni wangu na mimi wake.
Wachuibatizwa.
Nakuja kubatizwa kwa sababu nashukuru Mungu kwa kumwimbia.
Amen. Anakuja kubatizwa ili amuimbie Mungu na nguvu zote.
Amen.
Lord.
Loi.
Loi, ninakubatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Amen. Mbele za Mungu yeye heri na mshukuru. Yesu ni wimbo na raha yangu, nitamsifu hata milele na nitamwona huko mbinguni. Yesu ni wangu na mimi wake.
Kubera iki uje kubatizwa?
Because I love the Lord.
Amen.
And because I am the Son of God.
Amen. Izina?
Nifasha Diomed.
Nifasha Diomed. Ndakubatize mu izina rya Data wa twese n'iry'Umwana n'irya Mpwemu Yera. Amen.
Amen. Amen.
Okay.
Iko moyoni. Moyoni pia kinywani nashuhudia pendo la Mungu. Yesu ni wimbo na raha yangu, nitamsifu hata milele na nitamwona
huko mbinguni. Yesu ni wangu na mimi wake. Kwa nini unakuja kubatizwa?
Nakuja kujitenga na mambo ya shetani.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Jina
Bobasha.
Yeah.
Bobasha, tunakubatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.